Hello, kwenye somo hili tuzungumzie mimba kutunga nje ya kizazi. Hii ni changamoto inajitokeza pale ambapo yai la mwanamke linarutubishwa na kuendelea kusalia katika mirija ya uzazi ama fallopian tube badala ya kusafiri na kuja kukulia katika ile uterine ama uterus ama ile uterine wall. Kwa hivyo hii changamoto inasababishwa na vitu vingi sana, lakini endapo mwanamke anapata changamoto hii, kuna dalili ambazo unaweza ukazitambua katika hatua za awali kabisa, lakini dalili zake inakuwa ni rahisi zaidi kuzitambua kadri ambavyo ujauzito unakuwa. Tukianza kuangalia hizi dalili, dalili ya kwanza kubwa ni maumivu ya tumbo pamoja na via vya uzazi. Kwa maana hiyo maeneo ya kinena na tumbo la chini yote yanaweza akawa anapata changamoto ya uzazi sana, na hii changamoto inatokea pale ambapo ama upande ambako yai limejishikiza kwenye mrija wa fallopian. Kwa hiyo inaweza ikawa ni upande wa kushoto ama wa kulia. Maumivu mara nyingi yanakuwa ni ya tumbo lote kwa ujumla, lakini yanaanzia upande mmoja. Mara nyingi yanakuwa yanaanzia upande mmoja ambako ujauzito umetungia ama yai linakokulia. Dalili ya pili ni damu, hasa inakuwa na rangi nyeusi. Hii damu mara nyingi inatokana na aidha yai wakati linajishikiza kwenye zile kuta za mirija ya fallopian, lakini inaweza ikatokana na kukua kwa kile kiumbe ndani ya tumbo la mama, ambapo kunasababisha kuchanika kwa kuta za mirija ya uzazi na kusababisha damu kutoka. Ile damu inaweza ikaonekana kama damu ya period, inaweza ikatoka katika wingi ama ikatoka katika matone matone, lakini inakuwa haina ule muonekano wa kawaida. Inaweza ikawa ni nyeusi sana ama ikawa ni ile lighter red. Dalili nyingine ni sharp stabbing pain, yani dalili inakuwa ni maumivu fulani ya ghafla yanakukamata ghafla alafu yanaachia. Baada ya muda kadhaa yanakukamata ghafla yanaachia. Na hii changamoto ya maumivu ya namna hii inakuwa ni kubwa kadri ujauzito unavyozidi kuwa mkubwa, na mara nyingi yanakuwa ni ya upande mmoja ambako mtoto ameshikizia ama anakokulia. Na hii dalili mara nyingi inajitokeza zaidi kuanzia wiki ya 12 na kuendelea. Dalili nyingineyo ni maumivu makali ya bega, hasa ule upande ambako mtoto anakuwa ama mrija wa fallopian ambapo ndiko kile yai ambalo limerutubisha limejishikiza huko. Kwa hivyo kama mimba inakulia kwenye mrija wa upande wa kushoto, basi bega la kushoto litakuwa linakabiliwa na maumivu makali sana, na kama ni upande wa kulia, basi bega la kulia itakuwa inashambuliwa na maumivu makali sana. Na hii changamoto huwa ni kubwa zaidi pale mwanamke ama mjamzito anapokuwa amelala. Kwa hiyo ukilala, especially ukilalia ule upande ambapo ndio mimba imetungia huko kwenye huo upande ambako ndio mrija ambao umekubali au umeruhusu mimba kutunga, unapata maumivu makali sana ya bega. Lakini pia unaweza ukapata changamoto za kizunguzungu, sometimes kuzimia, lakini kuna wakati mwingine unakuwa unahisi kama moyo unataka kusimama, mwili wako unakuwa dhaifu, inakuwa na ile low blood pressure, pressure damu inakuwa iko chini sana. Kwa hizi ni dalili ambazo ukiziona ni ishara kwamba ujauzito uliobeba sio salama. Lakini pia dalili nyingineyo ni kichefuchefu na kutapika na mwili kuwa dhaifu pia. Hizi ni dalili ambazo zinajitokeza kwa ukubwa zaidi. Ni dalili za kawaida ambazo zinatokea kwa kila mjamzito, lakini kama ujauzito wako na hii changamoto ama ujauzito wako ni ectopic pregnancy, imetunga nje ya mfuko wa kizazi, basi tegemea kuona hizi dalili za kichefuchefu na kutapika katika kiwango cha ukubwa zaidi kiasi ambacho kinaweza kikahatarisha pia afya ya mama na changamoto nyinginezo za kiafya. Kwa hivyo hizi ni dalili kubwa ambazo unaweza ukazitilia maanani ama ukazitilia shaka ikiwa ni mjamzito, na unapoona dalili hizi katika hatua za awali kabisa, ni vizuri kuwahi hospitalini, kwa sababu kama ectopic pregnancy ikiruhusiwa kuendelea kukua, inaweza ikahatarisha afya ya mama na mtoto kwa ujumla. Njia bora na sahihi zaidi ya kupambana na hii changamoto ni kuitambua mapema na kisha kuzuia mimba kuendelea kukua, kufanya ile abortion, tunasema ni legal abortion. Na kama utapima utagundulika una hii changamoto, basi ni ruksa kisheria kufanya abortion. Na Kama alivyoelezea awali, kuna changamoto nyingi sana ambazo zinaweza zikasababisha hii hali ya ectopic pregnancy. Na kama ni mjamzito unapata hizi dalili na mambo yafuatayo umewahi kuexperience, aidha umewahi kupata tena changamoto nyingine ya mimba kutunga nje ya uzazi, ama una matatizo sugu ya PID, pelvic inflammatory disease, ama una changamoto za endometriosis, kwa maana ya kwamba dalili kubwa ya endometriosis ni kuwa kupata maumivu makali sana wakati wa sex. Hata wakigusa yale mashavu ya uke unapata maumivu makali sana. Kama unayo changamoto na unapata ujauzito na unapata hizi dalili, tilia shaka. Lakini pia kama umewahi kuwa na changamoto yoyote ya uvimbe ama kufanyiwa upasuaji katika ile mirija ya uzazi, kama umepata hizi ujauzito na ukaona hizi dalili, kuna hatari kubwa sana ukawa umepata hii ectopic pregnancy. Lakini pia kama umewahi kutumia IUDs, intrauterine device, hizi ni vifaa ambavyo vinatumika kama sehemu ya kupanga uzazi kwa lengo la kuzuia yai lisirutubishwe. Kwa hivyo kama umewahi tumia hivi vipandikizi ama vitansi ambavyo vinawekwa katika mfumo wa uzazi, basi na ukapata ujauzito na baadaye ukaanza kuona hizi dalili katika ujauzito wako, basi ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikasababisha hii changamoto. Kwa hiyo ni vizuri ukafika hospitalini kufanya check up na kufanya uchunguzi wa ndani ili kujua ujauzito ulioubeba ni salama ama ni ectopic pregnancy. Kumbuka ectopic pregnancy ni tatizo serious sana kwa mwanamke na linaweza likapoteza uhai wa mama na mtoto muda wowote. Hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.